Usiseme kitu ambacho si cha kweli hata siku moja, kwa ajili ya kunifurahisha, kumfurahisha nani na nani, hatutafika. Tunataka tuendeshe shirika letu katika ukweli, na hautafukuzwa, hautaadhibiwa kwa kusema mambo yalivyo. Utapata shida mwanzoni, lakini ndio utamaduni mpya. Mimi mwenyewe moja ya shida kubwa ninayopata ni kusema mambo yalivyo. Bongo yupo toka wapi? Mbona ilikuwa hivi? Lakini sasa ndivyo ilivyo, sasa ndivyo ilivyo, sawa. Bwawa litachelewa. Sasa kama unataka njoo uniue, Lakini Julius Nyerere kwa mujibu wa ratiba za kiufundi na kihandisi, tarehe iliyosemwa haitakuwepo, full stop. Sawa. Kama una tarehe yako sawa, endelea. Kama unaona mimi mshenzi kwa sababu nimesema tarehe ya kweli, basi sawa. Kwa hiyo itasemwa, alafu mwishowe ndio itabaki, ndio ukweli utabaki. Na ukweli unakufanya ulale usingizi. Kwa sababu unajua hamna kitu kinachohitaji juhudi kubwa kama kuficha ukweli. Yaani utahangaika bwana, usimwambie, ukutana naye usimwambie. Bwana wewe, karatasi hebu iweke isionekane. Yaani unatumia nguvu nyingi sana. Unatumia nguvu nyingi sana ili maisha yaende. Siku nzima, nusu ya siku unaitumia kukava mambo. Hamna sababu kabisa. Sasa hii ndio direction mpya tunataka twende. Mimi mwenyewe nimeshatoa mwelekeo mambo yalivyo, na bahati nzuri huu ni mwelekeo ambao tumeutoa kwa rais wetu vile vile, na yeye anatuelekeza hivyo, anasema hivyo. Kwa hiyo wote lazima tuende kwenye mwelekeo huo. Kwa mkifanya kazi katika mazingira ya kweli na sio kutoa sifa ambazo hazipo, kuficha mambo, kuweka sukari kwenye kidonge kichungu, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo naomba tu muwe na amani, mfanye kazi kwa amani. Hamna mtu atafukuzwa, ataadhibiwa kwa kusema mambo yalivyo, kufanya mambo yalivyo. Utaadhibiwa kwa kuwa na lugha chafu kwa wateja, kwa kutotimiza wajibu wako, kwa kuwa mzembe, lakini kwa kufanya kazi yako huku ukisema bwana sikiza bwana, hili jambo litachukua miezi mitatu. Baada ya kumwambia bwana usio na wasiwasi wiki ijayo, Haiwezekani. Kama ni miezi mitatu, miezi mitatu. Ukisema wiki ijayo itachukua wiki ijayo, utatafuta sababu nyingine, utatafuta sababu nyingine ya kutunga. Sasa hii huo sio aina ya weledi tunaohitaji.
Mkoa una vijiji jumla 470 ambapo vijiji 269 vilikuwa tayari vimefikiwa na umeme hadi mwaka 2021 mwezi Juni, na vijiji 201 ambavyo vilikuwa havijafikiwa tayari wakandarasi wawili wapo site, eneo la kazi wanaendelea na kazi kwa kasi. Wakandarasi hao ni Sengerema Engineering Company Limited, mkandarasi mzawa, na Steg International Services kutoka nchini Tunisia. Mradi unategemewa kukamilika ifikapo Disemba 2022, hivyo kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya mkoa wa Simiyu vitakuwa vimefikiwa na umeme.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.